Bwana, wewe ni Mungu, haubadiliki. Ufalme wako juu wadumu milele. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Ufalme wako juu wadumu milele. Sema wewe Mungu wadumu. Bwana wewe, inua sauti mwambie Bwana ufalme. Bwana wewe Mungu ufalme wadumu. Bwana wewe Mungu mfalme wadumu, haubadiliki Bwana, haubadiliki Bwana, haubadiliki Bwana, haubadiliki Bwana. Sema haubadiliki wewe, ni wewe tu milele na milele. Mwambie Bwana haubadiliki wewe, Bwana wewe, wewe jana na milele, yeah. Ni wewe, ni wewe Bwana.
Asante, asante, tuketi. Kwa hiyo unapoimba wimbo huu, uimbe ukiwa umetafakari kweli kweli kwamba Yesu abadiliki. Yesu abadiliki. Na wakati huu tunapoendelea, tunajiandaa kwenda ziara ya Tabora, Babati, Manyara, tunakwenda Arusha, kanisa letu liko Muliet, Dampo. Tunakwenda vile vile Kae kule Moshi, tutakuwa kwa siku tatu. Kwa hiyo wale tunaokwenda nauli ni 250,000. Anayesikia kwa nje ni dola zaidi kidogo ya ni kama dola 100 hivi. Dola 100 au chini kidogo ya hapo. Dola 100. Ni zaidi ya dola 100 kwa sababu 250,000 ni zaidi kidogo ya dola 120 labda inaweza ikawa. Kupata 250,000. Kwa hela ya Kenya ni kama shilingi 10,000 ya Kenya inatengeneza 250,000 ya Tanzania. Nafikiri nitakuwa nimeeleza vizuri, kila mtu atakuwa amejua wapi anasimamia. Kwa hiyo mwendaji yoyote anayemsikia nauli iko juu namna hiyo, lakini lazima twende. Kila mtu atie bidii kumtumikia Bwana. Hakuna askari kulegea. Twende Arusha, twende Moshi, Twende Manyara, twende Tabora, twende Dar es Salaam. Makofi na vigelegele. Kwa hiyo wale wa Arusha tunapatikana Muriet Dampo, wa Moshi tuko Kae, tutakuwa hapo, na wale wa Manyara tuko Babati mjini hapo karibu na hospitali gani. Lakini wale walioko Kibaha kanisa letu linapatikana Kibaha. Huko Kibaha unataka kwenda kusali kanisa la Kanani Bible Church, basi sikiliza ramani hii, au msaidie mwingine pia ambaye anaweza kuwepo hapo Kibaha lakini anauliza kanisa la Kanani Bible Church tunalipata wapi? Kanisa la Kanani Bible Church Kibaha tunapatikana maili 1 mtaa wa Chikawe, karibu na ofisi ya urasimishaji ardhi na makazi maili 1 shuleni, au kwa mboga utaona bango hapo la Kanani Bible Church Kibaha. Makofi na vigelegele. Ndiyo. Baada ya kuyasikia hayo, Mungu anafanya miujiza kushangaza kila kona, kila mahali. Tunapatikana Channel 10 kila Jumanne saa 2 usiku na Alhamisi kama leo saa 4:30 mchana. Taarifa zinaenda mbali sana, tunazo mrejesho mkubwa. Lakini kwa wale wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kunduchi. Unapanda gari la kwenda Tegeta, unachukua kituo cha JKT pale, ukivuka barabara utaona kibao kimeandikwa Kanani Bible Church. Tunapatikana kila Alhamisi saa 9 na Jumapili asubuhi. Wale mlioko Dar es Salaam, nitakuwepo Jumapili hapo Dar es Salaam, ibada hiyo nitakuwa naiongoza Askofu Robert mahali hapo. Kwa hiyo waambie jamaa na ndugu wanaosikiliza wasogee hapo katika jina la Yesu. Lakini kule Muriet Dampo Arusha watu wamejitoa, wamesikia Channel 10, wamefunga vya kwao, wameenda sasa, wameenda kanisani na kusema, kumwambia mchungaji wetu, sisi tunataka kufanya kazi na kanisa la Kanani Bible Church mahali hapa. Ukiona kanisa letu sasa pale Muriet yamepaki magari mawili matatu, na wameanza kwenye jengo hilo la ajabu ajabu, lakini wanasema baada ya muda watafanya mapinduzi. Wao wameamua kwa kutazama Channel 10. Hebu sikiliza hapa kwa mfano majina ya watu wanaofuatilia YouTube kila siku na Channel 10 wameamua kufanya kazi na Kanani ni James Robert. James Robert huyu atakuwa ni huyo mwingine, sio huyu, sio huyu wa kwangu. Huyu ni mwingine wa Arusha huko. Anaitwa James Robert. Kuna Eugene, mke wake Elisha na mke wake Elisha na mke wake, wote wako Monduli. Pia na Joakim na mke wake wako Arusha mjini. Wote wamejifunga kwenda kufanya kazi na Kanani Bible Church. Kwa hiyo wengine wanatoka Monduli, wengine wanatoka wapi, wengine wanatoka Donyo Sambu, wako pale Arusha. Moto umewaka katika jina la Yesu. Lakini nimshukuru baba mmoja mstaafu, yeye anataka kutupa kiwanja pale Arusha mjini. Amini ni Moshi mjini. Sijui kama nitajua jina lake kwa haraka hapa. Huyu baba anaitwa nani? Wote tunawasiliana. Yeye amesema mimi bishop hapa Moshi hapa, hebu nipe muda kidogo. Nakushukuru sana kwa jina lako. Kama ni wewe au ni mwingine atakayejitokeza, abarikiwe pia. Baada ya kuyajua haya, na sisi tujitoe, twende tukawatie nguvu huko Moshi, Arusha na sehemu zingine. Amen. Tabora, Charles ni mtumishi wa Mungu kweli kweli hapa, lazima tufike kwake.
Tena kwa sababu ni ufunguzi tu nitapita, lakini nitapanga tena mara kwa mara, nitakwenda kupiga kambi ya siku 3 pale. Ndio. Nyinyi nanyi mnaotazama kwa YouTube, nyinyi sio wapitaji, ni washiriki wa kanisa la Kanaani na Bishop Robert. Tunapaswa kuchanga nauli wasaidia ndugu zetu wanaoenda vitani wakiwa mstari wa mbele. Baada ya kuyajua haya, tuinamishe vichwa vyetu. Roho Mtakatifu, asante kwa somo hili. Unaenda kutubariki na kutuinua katika roho zetu katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa kuchovya ncha ya kidole na kuburudisha ulimi. Kuchovya ncha ya kidole na kuburudisha ulimi. Kuchovya ncha ya kidole na kuburudisha ulimi. Tunasoma kama wanafunzi wa Biblia habari za tajiri mmoja na maskini Lazaro. Katika Luka sura ile ya 16, Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka mstari wa 32 tunasoma. Luka 16 mstari wa 19 mpaka 32. Luke chapter 16 from verse 19 to 30, 32 or to 31. Biblia inasema hivi. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakarambaramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikuwa akichukuliwa na malaika, ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "E baba Ibrahimu, nihurumie. Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aburudishe ulimi wangu, kwa sababu nateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro hivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda huku au kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu wangapi? Wangapi? Akasema, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii na akina Robert, wawasikilize wao ambao wajafa wako duniani. Akasema, la baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu aliyetoka kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasiposikia Musa na manabii na kina Robert, hawatashawishwa hata mtu akifufuka kutoka kwa wafu. Tuna mambo machache ya kujifunza leo kwa haraka haraka. Jambo la kwanza tunaona tajiri na maskini. Biblia inazungumza Juu ya utajiri. Tajiri ni mtu yeyote aliyefanikiwa, mwenye pesa, mwenye mali, anayekula anachotaka na kuishi anakotaka na kulala atakavyo. Utajiri hupimwa kwa rasilimali alizonazo mhusika, kipato chake na dhahabu alionayo, makundi ya ng'ombe alionayo na kadhalika, na utajiri alionao kama kina Bill Gates, Dangote, Mo na wengine matajiri wa China, wa Korea, wa Urusi, wa sehemu mbalimbali duniani. Upimo utajiri wao kutokana na fedha walionayo, dola walizonazo benki, lakini na vitu vingine na kadhalika. Matajiri hupishana kulingana na uwezo wao. Hata yule ambaye hana mabilioni lakini ana mamilioni, naye ni nani? Ni tajiri pia. Tajiri wa Tanzania ni tajiri, lakini ukimpeleka na tajiri wa South Africa, wakati mwingine wa tajiri wa Tanzania atajiona ni maskini. Nazungumza na watu. Ukimpeleka tajiri wa Tanzania au wa Kenya ukampeleka Uingereza, ataonekana ni nani? Ni maskini. Ukiwa tajiri wa Afrika ukampeleka Ulaya ama nchi za Amerika, ataonekana ni maskini. Kwa hiyo upishana kulingana na uwezo wa utajiri wao. Ingawa sisi tunamuona tajiri, lakini kule ni maskini. Ukimchukua tajiri wa Karagwe ukampeleka Dar es Salaam, anaonekana ni maskini. Ingawa huku unaweza kumuita mtajiri kwa sababu ana hiki na kile na kadhalika. Basi kwa ufupi nimejaribu kueleza hilo swala fulani mahali hapo. Ni muhimu kujua tajiri, utajiri au tajiri upimwa hivyo. Sasa Biblia inasema matajiri kuingia mbinguni ni shida kwa sababu ya tabia ya utajiri walio nayo. Utajiri hauturuhusu kumtumikia Mungu. Utajiri unaturuhusu kumtukana Mungu na kumkana. Na mtu mmoja mzungu anashuhudiwa hivi karibuni tu juu ya kuokoka Mwamerika. Anamwambia yule aliyemshuhudia Mwafrika, yule mtu mweusi, anamwambia wewe akili kichwani huna. Mimi niokoke ili nitafute nini? Sisi wazungu ndio tumewafundisha Waafrika kuvaa mpaka nguo za ndani. Mlikuwa hamna nguo za ndani, mlikuwa mnafunga funga tu vibaya mnazurura. Lakini sisi ndio tuliwafundisha kila kitu, mpaka leo tunaendelea kuwafundisha. Sisi ndio matajiri. Nyinyi mnahangaika na baada ya kujifunza wazungu tunafanya nini mpaka tunafanikiwa, nyinyi mnahangaika na Mungu tu. Maombi wengi Afrika ni maombi, manabii, makorokoro, manini. Mmemwomba Mungu wenu, njaa iko pale pale tu, inabidi tuwalishe. Sasa huyo Mungu anayetaka mimi nimtumikie ambaye anashindwa kukufanya wewe ubadilike, Mungu gani? Toka hapa. Yule bwana akamtimua hivyo. Kwa nini? Wazungu wengi kuokoka, matajiri wengi, kwa sababu ya tabia ya fedha ni vigumu kunyenyekea. Fedha ni nzuri, lakini ni mbaya sana ikihusisha ufalme wa Mungu. Kwa sababu tunaomba leo tutajiriki, tuwe na mali, tuwe na pesa, lakini ni hatari kwa afya zetu za kiroho. Mungu anasema nimechagua maskini wa dunia wawe matajiri wa mbinguni. Na ndio maana wito wa watu wanaoenda mbinguni wengi ni watu ordinary, watu wa kawaida. Klasi yetu ni ya chini kabisa. Ndio tunaitwa na kumsikiliza Mungu kwa maisha yale tulio nayo, tunaweza kumsikiliza Mungu. Na utaona mbinguni tukifika, Wengi matajiri watakuwa motoni, wengi sana. Ratio ni kubwa ya matajiri kwenda motoni kuliko maskini. Maskini wana nafasi ya kusikia neno, wenye maisha ya kadri wanasikia neno, wanamuelewa Mungu, wanamtafuta Mungu, wanampokea Mungu kiwepesi. Tajiri hata wa Afrika tu, Karagwe tu hapa akiwa na vigari na visherisheri, hataki kusikia habari za wokovu, anaona ni upumbavu. Akiwa na viduka tu vile vitatu, ana vifamasi vinne, kimoja kiko Kayanga, kingine Murushaka, anakuona we umechoka, una akili. Akiwa na vigari anakuona umefanya nini? Umechoka, una akili, mpumbavu. Unaganga njaa. Kwa hiyo utaona nature ya utajiri ni kumtukana Mungu. Kwa hiyo Mungu katika wito wake anaita watu ambao ni wa kawaida. Angalia Wakorinto. Ukiona umepewa neema ya kumjua Mungu, ujue, mshukuru sana Bwana. Ujue Mungu amekuandalia utajiri wa kesho. Tuko kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 na kuendelea. First Corinthians chapter 1 from verse 26. Anasema hivi: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, yani manake watajiri, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili ambaye yoyote asije akajisifu mbele za Mungu. Bali kwake yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari aone fahari juu ya Bwana. Sema haleluya. Naongea na watu hapa. Kwa hiyo Mungu alichagua vitu vinyonge. Mungu anataka amechagua duniani. Huu ni mpango wa Mungu, sio wa Robert, sio mtu fulani, ni wa Mungu mwenyewe. Ukienda kuhubiri, wanaompokea Yesu ni wale wanyonge. Wanaomfuata Yesu ni wale wanyonge. Wale wenye nguvu hawana habari, hawana nafasi. Ukisema utumishi, kutumika, ni wale wanyonge wa chini. Ukisema kutoa, anayetoa kwenye kanisa sio matajiri. Matajiri hawatoi. Anaweza kupaki gari nje, lakini mwambie kutoa ni shida. Anaweza kuwa mtu hana kazi, lakini anatoa kiroba cha mchele. Mwenye kazi hatoi hicho kiroba cha mchele, ni shida. Na hata akitoa ananungunika, anapiga kelele, analalamika. Lakini mtu asiye na kitu analima tu vibarua, anaweza kufanya vizuri zaidi. Ana kazi za kawaida tu Amerika, anafanya vizuri zaidi. Lakini wale wenye pesa hawana nafasi ya kumtafuta Mungu. Naongea na watu hawana nafasi ya kumtafuta nani? Hawana nafasi ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo waenda motoni wengi, wazungu tutawakuta wakutisha huko, kwa sababu huko wazungu wengi hawaokoki. Si kwamba hawana neno, neno halisikiki. Wanaweza kuhubiri hata kwa Kiingereza, wako hubiri, wanahubiri huko chungu mzima, lakini hawana. Akikuona tu Mwafrika, hata ungekuwa tajiri, anakuhesabu kama wewe ni mtumwa tu, anakuhesabu kwamba wewe ni maskini tu, anakuhesabu kwamba wewe ufai mbele zake. Kwa hiyo hata kulihubiri neno Ulaya ni shida. Naongea na watu. Ni nini? Ni shida. Tendo la kwenda tu wewe, ukishaonekana mtu mweusi ndio unahubiri neno, tayari kunakuwa na dharau ndani kwamba huyu mweusi ana nini?
Anataka kuhubiri nini huyu? Kitu gani anakisema? Wanaamini kila kizuri hutoka kwa wazungu. Kwa hiyo ile tu peke yake kujua wewe ni Mwafrika, ndani ya mioyo yao hawako tayari kukupokea. Naongea na watu. Kwa hiyo lazima tujue kama ni wachungaji, ni mitume, tufahamu ya kwamba mwito wetu tunaoenda mbinguni, Mungu anaita wale wa kawaida. Usije ukadharau mtu kanisani ukafikiri huyu kwa sababu ni maskini afae, anaweza kuwa na cheo kikubwa sana mbinguni. Lazima muheshimu maskini na tajiri. Ukiwa mchungaji usihangaike sana na matajiri, hangaika sana na maskini. Au ndio Mungu amewaita kwa ajili ya ufalme wake. Wachungaji wengi wanavutwa na matajiri, wanahangaishwa na matajiri. Anaweza kutumia muda mrefu anamhubiri diwani, anatumia muda mrefu anamhubiri mbunge, anatumia muda mrefu anamhubiri tajiri fulani kwamba akiokoka huyu atamaliza matatizo kanisani. Hamna, hawakupewa neema hiyo hata wakiokoka. Neema ya kuwa tajiri wamepewa maskini. Hawa ndio wanaweza kukimbia wakatoa mali zao. Hata Yesu alipokuwepo aliona matajiri wengi wanaweka fedha. Alipomwona maskini anatoa senti 2 akasema huyu yuko kwenye ufalme wa Mungu. Au wengine wote hamna kitu. Kwa hiyo sisi tunashawishika watumishi wa Mungu, kama unanisikia kwa radio, unahangaishwa sana na mtu akiona tajiri kanisani unamshobokea, lakini hawana maana yoyote. Katika ufalme wa Mungu wamehesabiwa kwamba si kitu. Na hata wakipewa kuokoka sio watoaji pia. Mungu amechagua hao wanyonge wadogo, mchungaji ukiwa nao kwa msaada wa Bwana unaweza kutenda makuu. Angalia Wakorinto, samahani, Petro wa kwanza, First Peter, tutasoma kuanzia mstari wa waraka wa kwanza wa Petro. Biblia inazungumza katika mstari ule wa, tupate picha, mstari ule wa waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari ule wa, labda tupate picha. Tunaona Biblia inazungumza juu ya maskini na tajiri kwenye kanisa. Nataka nikupeleke hapo direct ili uweze kuona Biblia inavyozuia kwamba msimpendelee mtu kanisani kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu ya mali zake, au kumdharau mtu kwa sababu ni maskini. Yakobo 2. Yakobo 2 mstari wa Yakobo, niko kitabu cha Petro. Yakobo 2. Biblia yangu kidogo imechanika hapa. Hebu lete Biblia huko tuone hapa, nilikuwa mbali kidogo. Yakobo sura ya pili. Kuanzia mstari wa kwanza tuanze. Nilikuwa huu kurasa sikuwa nao hapa ndani.
kwenye Biblia yangu. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa upendeleo wa watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu au katika kanisa lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha kaingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini simama wewe pale au keti miguuni pangu, je, amkufanya itirafu mioyoni mwenu, mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu akuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani, warithi kwa ufalme uliowaidia wampendao? Bali ninyi mwamvunjia Mungu, mwamvunjia heshima maskini. Je, matajiri hawawaonei ninyi na kuwavuta mbele za viti vya hukumu? Hawalitukani jina lile zuri mliloitwa? Lakini mkiitimiza sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama mwatenda vema. Bali mkipendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi japokuwa kuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakavyohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Naongea na watu hapa. Kwa hiyo Mungu alichagua manyonge ya dunia, maskini, akawapa utajiri wa imani ili mbinguni wawe matajiri. Kwa hiyo kama ni mchungaji lazima ulijue hili. Kwenye kanisa utakuwa na watu watoaji siku zote ni watu wa kawaida, ndio wanaofanya kazi ya Mungu, ndio wanaoomba, ndio wanaojitoa, ndio wanaonunua vifaa vya kanisa, ndio wanaohubiri, ndio wanaoenda kutangaza mkutano wa injili na spika barabarani, ndio wanaosimama kushoto kulia kumsaidia mtumishi kufanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo matajiri wengi hawatafika mbinguni kabisa. Ziwani motoni kutakuwa na matajiri wengi sana, wafalme wenye mamlaka wengi sana, ni maskini wapo kule wa kutupwa, ingawa huko walikuwa wanaitwa wana mamlaka, wana vyeo, matajiri. Kule ni maskini wa ajabu sana. Ukipewa neema kuokoka, tia bidii. Mungu amekupa ufalme katika jina la Yesu. Ndio. Lakini kuwa tajiri kwenye wokovu sio dhambi. Usije ukatafuta umaskini kwa sababu hizo. Ukasema sasa ili niingie mbinguni ni sharti niwe maskini. Hapana. Mungu hajazungumza kwamba maskini ndio anaenda mbinguni. Hajazungumza. Ila amesema tu tajiri. Huyu tajiri hapa uliyemuona angekuwa ameokoka, anajali maskini kama kina Lazaro, naye angeenda mbinguni. Kilichompeleka motoni huyu sio utajiri wake, ni tabia za utajiri. Naongea na watu, tabia za kutokujali wala kumtafuta Mungu. Lakini ukiwa na mali na magari yako na majumba yako na dola zako, ukawa umejitia nidhamu kumtafuta Mungu, mbinguni unafika katika jina la Yesu. Ukiwa na mamlaka, ni mwanajeshi, mwanacheo kikubwa, ni polisi, ni mkuu wa wilaya, ni askari ama ni rais, ukajitia nidhamu kumtafuta Mungu, mbinguni utafika. Lakini tabia za utajiri, ukishakuwa rais, una mamlaka kama hivyo, ni vigumu sana kujinyenyekesha, ni vigumu sana kushuka, kama alivyokuwa Chiluba, rais wa Zambia wakati huo. Ni vigumu sana kushuka kama alivyokuwa Ndaize Nkurunziza. Ni vigumu sana kushuka. Nkurunziza alikuwa anapiga mikutano ya injili huku ni rais. Nkurunziza alikuwa anahubiri yeye mwenyewe.
Nkurunziza alikuwa anajenga makanisa yeye mwenyewe, huku ni rais wa Burundi. Amejishusha. Wakati wote anamtanguliza nani? Bwana asifiwe. Ameokoka hadharani. Sio rahisi ukiwa na mamlaka na madaraka, wengi ufikiri wokovu ni umaskini na upumbavu. Kwa hiyo kwa sababu ya tabia za utajiri, wengi matajiri watakuwa motoni. Lakini Mungu anataka tuwe matajiri wa imani, tufanye kazi na Bwana vizuri, tumtumikie kwa bidii katika jina la Yesu. Kwa hiyo hatusemi sasa kila anataka kwenda mbinguni sharti awe maskini, hapana. Wako marais walienda mbinguni, kina Daudi walikuwa matajiri, kina Suleimani walikuwa matajiri, Yusufu Arimathaya walikuwa matajiri, lakini Mungu aliwapa neema katika utajiri wao, wakawa wameshuka zaidi katika jina la Yesu. Tabia ya utajiri anaweza kuwa nayo hata mtu ambaye sio tajiri. Kama hujaokoka, Biblia inakuita wewe ni tajiri kwa sababu hutaki kusikia, hutaki kuongozwa, hutaki kuelekezwa. Kwa hiyo unajikuta kwa sababu ya jeuri, unaweza kuwa una mali lakini una uhuru wa kufanya unachotaka. Biblia inakuita mtu asiyeokoka huitwa tajiri pia, sababu hataki kumtafuta Mungu. Tajiri anakula anachotaka, anaenda anakotaka na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri kama unalisikia neno hili, una mamlaka, una cheo, kitumie cheo chako kufanya kazi ya Mungu kabla hujanyang'anywa cheo hicho. Mwenye masikio. Jambo la pili, tunaona tajiri baada ya kufa akawa maskini kule motoni. Yupo kwenye dimbwi la umaskini limemzunguka, ana hali mbaya, hakuna pesa tena, hakuna magari tena, hakuna nyumba tena, bali amezungukwa na ziwa la moto, moto pande zote, ulimi wake umeshakauka, unatamani maji. Yaani tajiri amekuwa maskini mpaka hana friji la maji ya kunywa, hakuna soda, hakuna kinywaji, hakuna kilainisha koo, ulimi umeshatoka nje, umekuwa kama wa mbwa. Sasa aliyekuwa anatukana wokovu anaomba kule motoni. Aliyeshindwa kuomba duniani anaomba wapi? Yuko motoni sasa anaomba, Mungu nisaidie, Yesu nisaidie. Pamoja na maombi yote yale amechelewa, alitakiwa kuomba kabla. Anaomba ncha ya kidole Lazaro aende aichovye kwenye maji aburudishe ulimi wake. Anaunguzwa. Anaomba apate chance nyingine, aende kutumika, aende kuhubiri, aende kushuhudia, awaambie walau watu nyumbani mwake. Amekuja kupata ufahamu, amechelewa sana. Mungu akitupa neema ya kutumika sasa, tufanye kazi ya Bwana. Tukipewa neema kwenda Moshi, Arusha, twende. Tukiambiwa tunaenda vijijini au mijini kuhubiri Injili, twende. Kwa hiari yetu tuache shughuli zetu, tuzifunge. Kwa hiari yetu kabisa. Tutakaribisha baraka za Bwana. Lakini kama tunangoja tumechoka, tumeugua, tumeumwa, ndio tunataka kwenda kutumika, tutakuwa tumechelewa sana. Wakati mwingine Bwana atakataa kutuponya, kutuinua, kutufungua, kwa sababu wakati tulipokuwa hai na nguvu hatukuweza kutumika. Nafasi ulio nayo sasa, mchungaji, askofu, mtume, tumika kwa nguvu zako zote. Hakuna nafasi nyingine, hii ni hii kwenye uhai wako, kwenye miaka yako hii. Itumie umri huo kutumika. Tumia umri huo kufanya kazi ya Bwana. Tumia umri huo kuimba. Tumia umri huo kuimba kwaya.
Tumia ujana wako kushughulika na Bwana. Tumia kipato chako mtumikie Bwana katika jina la Yesu. Ndiyo, nafasi hizi ni chache sana, lakini nataka unisikilize ninapomalizia somo hili. Ukiwa umefuga kuku, unaenda kuwauza kwenye soko la Kisutu na soko lingine unalolijua wewe. Dar es Salaam kuna soko la kuku Kisutu. Unafuga kuku alafu unawapeleka kuwauza pale sokoni 400, labda kente imejaa kuku ina ngazi 3-4. Umepeleka ng'ombe kwenda kuwauza kwenye mnada au kuwachinja kwa ajili ya wageni wako. Umekusanya mang'ombe hayo chungu mzima manene. Siku moja nilienda mnadani pale Pugu, Dar es Salaam, ng'ombe mmoja anauzwa, ana uzito wa kilo 800, anauzwa 1,300,000, dume kubwa, na ukiyaona yanatisha. Pamoja na ukubwa wake hawakupewa akili. Kuku hawana akili, ng'ombe unawapeleka kwenda kuwachinja wala hawajui. Yote unayaswaga kwenda na ukubwa wake na mikia yao na mapembe makubwa, unaenda kufanya nini? Hawana akili kabisa, wala wastuki. Unampeleka ng'ombe, yuko anaona mwenzie anachinjwa, yeye huko anakula majani, wala ufahamu hana. Ukimsogeza karibu na machinjio akanusa harufu ya damu, ndio anastuka, oh, sasa huku wapi? Ndio anaanza kukazaa, amechelewa, atavuta kwamba kisu kiko shingoni. Anakuja kustuka anapoona mwishoni harufu ya damu, ndio anajua sasa nakufa. Lakini kabla ya hapo akiona mwenzie anachinjwa, yeye anakula nini? Anakula majani. Machinjio iko hapa, yeye yuko pale anakula majani. Kwa sababu gani? Hana akili. Wanadamu ni kama ng'ombe, ni kama kuku, hatuna akili. Hata tukiambiwa kuna moto wa milele, yani tunaona huyu amekufa, sisi tuko tunakula majani. Ufahamu zetu Mungu amezifunga, zimefungwa, tuone. Mtu anakuja kustuka kama huyu tajiri yuko motoni, ndio anasema ah, nitume kwa baba yangu, nafasi hamna tena, kamba, kisu kiko shingoni. Kwa hata ukihubiri watu unawafundisha, unawaeleza juu ya moto, akili zetu zimefungwa, zimefungwa. Ukimweleza mtu mtumikie Mungu, akili yake imefungwa. Toa kwa ajili ya Bwana, akili yake imefungwa. Anaweza kutamani akaona mwisho wake, akaona wokovu ni mgumu sana. Haya mambo unayozungumza habari ya mavazi, unazungumza habari ya mke mmoja, unazungumza habari ya makeup, unazungumza habari ya kutokucheza kanisani, unazungumza habari ya usisuke nywele. Wako akina dada wanapata shida. Kwa nini? Kwa nini nywele zangu, kwa nini nisisuke nywele? Kwa nini? Kanisa lina masharti mengi. Ni kama ng'ombe tu. Yako makanisa hayana masharti, unaweza ukaenda ukasali, ukaabudu huko, lakini ujue machinjio yako jirani sana. Lazima ulijue hilo. Hatumlazimishi mtu akae hapa. Hapana. Majengo kama haya Tanzania nzima yako, wachungaji kama sisi wamezagaa. Chagua wapi? Yoshua akawaambia watu, chagueni mtakaye, na wewe uchague. Ukiona hili na masharti, liko kanisa halina masharti. Mawigi unaingia nayo, masuruali unaingia nayo, mikorogo unaingia nayo, unakuja na mikorogo mpaka kwenye madhabahu. Wakati ibada inaendelea, wewe unachukua pochi, unajiangalia, unaongeza makeup. Na mchungaji azungumzi chochote. Kwa nini uteseke hapa? Nenda huko. Shika jirani ombe, nenda huko wewe.
Kwa nini uteseke hapa? Hapa ni wale ambao wameona machinjio tayari ile kule, wanakimbia kwenye machinjio. Wale ndio wanasogea, wanafurahia mafundisho haya, wanamtukuza Mungu, wanasema Bishop Robert endelea kuzungumza. Zungumza. Hata mama moja kutoka Kenya, alikuwa nani gani kule, sijui Kitale sijui wapi, anasema Baba Robert, nimesikia somo linaitwa malipizo ya ndoa, naomba usinifariji, uniambie ukweli, usitumie hekima kunifundisha, uniambie ukweli, mimi mwenyewe niamue. Basi ukweli ndio huo, mke mmoja mume. Wewe uko kwenye ndoa ya ngapi? Ya mwanaume huyo alishaoa. Alinitoa mahali akaniambia hana mke. Nilipofika huku nikakuta ana mke na watoto. Ndio akaniambia nimeshazaa naye, ananiambia sasa na mtoto mdogo alafu na mimba yake. Ndio napata taarifa kwamba ana mke na watoto, walifunga ndoa na ameshatoa mahali huko. Sasa kwa neno ambalo nimelisikia na hivi nilivyokusikia, mimi siwezi kukaa tena. Kwa hiyo naondoka. Naondoka. Mimi ni mwanafunzi wako wa YouTube, naondoka. Neno unalozungumza baba ni la kweli, endelea kusema hivyo hivyo. Angalau utaokoa roho moja itaenda mbinguni. Ninavyozungumza hayuko, amepanda gari, amemtoroka mwanaume, anataka kukaa mahali pa peke yake. Amen. Namuuliza, anasema sasa mtoto na mimba, anasema itajulikana mbele ya safari. Kuliko kukaa hapa nikaenda machinjioni, bora nikafia huko mbele. Kuna watu wameokoka. Kuna watu, wakati watu wanakimbia machinjio, kuna watu wanataka kwenda kwenye machinjio. Wanasema mafundisho haya ni magumu sana, tuna banwa banwa. Mama mmoja anasema, Mchungaji Robert nakupenda, lakini ukianza kuzungumza habari za makeup na nini, bwana mtu nina hela, nilikuwa nina shida huko Afrika, sasa nimefika huko na pesa, ndio mahali pa kujiachia. Nikaja nikarogwa, nikaangalia YouTube, nikaona hukumu na ni hukumu kila siku. Kifika kipindi chako nazima. Nazima. Mwanaume anakuja na kifungua, mimi na kizima. Sitaki kusikia mimi habari unawaambia watu wanawake sasa na hela nataka kujipamba, nipendeze, niweke mkorogo ukubali. Sawa? Zima, lakini ujue umesogelea machinjio. Mkorogo umekubali, lakini na kidonge cha ukimwi kinaweza kikakubali pia. Ukae standby. Vyote vinakubali. Anazima. Anasema natakuwa nivae pensi. Niweke weaving. Nywele zidondoke huku. Ibaki kasura kadogo ka uviringo hapa mbele. Akamwambia mama, endelea kutia bidii. Tia bidii. Wako watu wanafurahia mafundisho, wako watu wanatukana. Ni swala la kawaida kabisa. Sisi kazi ya wachungaji ni kuisema iliyo haijalishi watu wanatuelewa vipi. Hatuko hapa kufurahisha watu. Siko mimi kufurahisha wewe. Niko kulisema neno nililotumwa. Wewe ni jukumu lako unipende ama unichukie, kazi kwako. Au niongezee chochote wala unipunguzie chochote katika utumishi wangu. Mungu ameniita, nitasema kweli daima. Ikiwa umesimama hivyo hivyo, ni muhimu kujua tumetumwa kuhubiri neno la Mungu na sio kutafuta pesa za watu. Tuhubiri roho moja tuipeleke mbinguni. Fedha itatufata.
Kila mtu anakuja kanisani kwa interest zake. Yuko mtu anatafuta kuolewa, anaweza kujibadilisha. Yuko mtu anatafuta kuoa, anaweza kujibadilisha. Yuko mtu anatafuta kuloga, anaweza kujibadilisha. Yuko mtu anatafuta kuzikwa, anaweza kujibadilisha. Yuko mtu anatafuta kutoboa, anafikiri mahali pa kutoboa ni wapi, naye yuko anajibadilisha. Wote wanaweza kuwemo ndani ya kanisa, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Yeye alitajaye jina la Bwana na uache uovu wake. Aha. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 nazungumza msingi wa Mungu umesimama imara. Tusione ajabu watu wakirudi nyuma. Tusione ajabu, ni kitu cha kawaida. Huwezi kuwa na kanisa la watu ambao hawarudi nyuma, lazima waweko. Sio tu wadogo wadogo, hata wale viongozi wenye majina wanaweza kurudi nyuma. Akina Dema, akina Himenayo na Iskanda wanaweza kuwemo tena, wakarudi nyuma kwa kutukana sana mchungaji, askofu, mtume, wakatukana sana. Ni kitu cha kawaida. Ishmaeli alimtukana Daudi sana. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, wala usione kama kiongozi fulani karudi nyuma, kaacha imani. Mwache. Shughulika na watu ambao hawajui imani. Tafuta hao zaidi kuliko huyu, hatakuangusha. Amen. Amekuwa Dema, ameupenda ulimwengu. Unaweza kumkuta kwenye kanisa la kinabii huko sasa, anaimba huko. Ameacha kuimba kwenye kanisa la Mungu la kweli, yuko kwenye kanisa la nabii wa uongo, anaimba huko. Analipwa hela, analipwa kile, taratibu taratibu, mwisho atatolewa sadaka na mashetani. Maana kile ukitumika kwenye makanisa haya unasogelea machinjio usiku, kwa maana nabii anavyoelekezwa kule ndivyo atakavyokutoa siku hiyo ambayo utajua. Utajua kabisa. Lakini utasogea, utasogea, zamu yako inafika, unachukuliwa. Wengi wanaondoka kwenye makanisa haya kwa vifo vya ajabu ajabu kabisa, kila wanakuwa kimsingi wanakuwa wamechukuliwa. Wengi na watoto, watu wanapotea sana kwenye makanisa. Ni hatari. Naongea na watu. Anaweza kaacha imani ukaona yuko anatumika kwenye imani zingine huko. Yupo huko anapiga vinanda. Yuko huko na kamera. Anatafuta fedha kulipwa. Anaweza kuwa huru by the time anafanya hivyo. Anaweza anasema niko huru sasa, napata hela sawa, lakini ni maskini sana kiroho. Maskini sana. Ukipata nafasi kutumika kwenye kanisa linalofundisha kweli, tia bidii. Hata kama ni maskini, tia bidii. Hata kama hujui mlo wa kesho ukoje, tia bidii. Huyu mama ana mimba na mtoto mdogo, katoka kwa mume wake. Wewe bado unang'ang'ania ndoa ya mtu kwa kisingizio kwamba sasa nikimwacha huyu nitaishi vipi? Ishi kama ndege, lakini usisogelee machinjio. Oh, Lazaro tajiri anataka ncha ya kidole aburudishe nini? Ulimi wake. Huko ulimi wote saa zote unakaa nje. Na hata ukimueleza mtu au kawaida hapa duniani ni kama mang'ombe tu, hakuna anayejua chochote. Kwamba kuna moto huko, ulimi unatoka nje, wala akili zetu hazituwezeshe kujua hayo. Bwana aondoe leo akili zetu za ng'ombe, atupe akili za kujua mambo kabla hajatukuta. Biblia inasema mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Ukiwa na akili ni yule ambaye anamtafuta nini? Bwana. Tumwambie Yesu, tumwambie Bwana, hatuhitaji akili ya ng'ombe iliyoko kwangu. Mimi askofu nahitaji unibadilishe. Toa akili hii unipe akili nyingine. Paza sauti yako.